Ikitokea kama Mbowe amepita, tutakuwa na maamuzi magumu Dodoma. Ikitokea Mbowe kapita, tutakuwa na maamuzi magumu Dodoma. Tutaunga tamko atakalotoa Lissu. Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa anatokea Mpwapwa, na mimi nikiwa mwenyekiti wa makao makuu. Wamewaambia nyinyi viongozi wa Kibakwe, kwa mfano Kibakwe wamewaambia nendeni huko mtuletee Lissu, huku mkija yani mkagombee wenyewe, nenda mkatuletee Lissu, mkimleta Mbowe mkija huku mkagombee wenyewe, hatuhitaji kuwaona. Kwa hiyo na wao wanajua, na viongozi wengi, ndugu waandishi wa habari, niwaambie, na viongozi wa majimbo yote Tanzania wanajua kwamba moyo wa watu wanamhitaji Lissu. Lissu sasa hivi ni mafuriko ya Hanang, azuiliki. Yaani yale ni mafuriko ya Hanang. Anayekwenda kujipendekeza kwa Mbowe, na mimi namwambia Mbowe asifanye kama anavyofanya Samia. Narudia tena, hawa ni viongozi, ni wajumbe wapiga kura. Wenzetu tumepeleka kama chawa kule wakawatafune. Hawa ni viongozi wa chama na wapiga kura na wajumbe wa kamati tendaji.
Waandishi wa habari, Mbowe must Mbowe must
Go! Go!
Dodoma tunamtaka Dodoma tunamtaka Kura zote Mbowe must Peoples!
Lissu! Lissu! Kwa Lissu! Go! Power!
Peoples!
Power!
Tunajivunia, tunajivunia.
Nguvu ya umma! Nguvu ya umma!
Mwenyekiti chama taifa ni nani?
Lissu!
Mwenyekiti chama taifa ni nani?
Lissu!
Asanteni sana wajumbe.
Tuna imani naye Lissu.
Ani na Lissu. Oya, oya, oya.
Tuna imani naye Lissu.
Oya, oya, oya.
Lissu kweli kweli kweli
Kweli! Kweli!
Kweli, kweli, kweli.
kweli Lissu. Peoples
Power!
Power. No hate, no fear,
No fear! No hate. Hata kama mmepewa pesa, waza mawazo ya majimbo yenu kwamba wananchi wanahitaji nini. Wananchi wanahitaji mabadiliko. Wananchi, ndugu zangu, wanavyomhitaji Lissu. Na mimi kama mjumbe wa baraza kuu naenda kumuomba Mheshimiwa Mbowe, nafasi bado anayo. Kama ana dhamira kubwa sana ya kuitoa Chama cha Mapinduzi kitoke madarakani, basi tunamuomba na yeye akastaafu kwa heshima. Hatuwezi kumsujudia mtu ambaye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaweka picha yake yeye na Samia kwenye ukumbi, halafu wajumbe wenzangu mwende mkamchague Mbowe anayeombewa kura na CCM, tunaita kuitoa madarakani. Mtakuwa sio wajumbe halali, bali ni vibaraka wa CCM.
Haiwezekani. Peoples, Mbowe must go.
Kwa sababu mimi nataka niwaambie, sisi ugomvi wetu ni kuitoa sisi madarakani. Kwa hiyo CCM inayemuombea kura Mbowe na viongozi wenzangu ambao mmetangulia Dar es Salaam, wajumbe wa baraza kuu ambao tunaenda kuwapitisha wagombea, ni lazima tuingie na msimamo. Sio naongea kwamba nina chuki na Mbowe, sio naongea kwamba simuhitaji Mbowe. Nahitaji Mbowe akastaafu, astaafu kwa heshima, tukachange fedha kila mkoa wa kumuaga kwa heshima yake. Lakini asistaafu anasema anahitaji aondolewe kwenye sanduku la kura kwa sababu ya fedha anazopewa na CCM. Kama anatoa milioni 250 kwa ajili ya mkutano mkuu, yeye ni nani? Hatuhitaji kiongozi mwenye fedha. Tuna viongozi wakati wanagombea. Ina maana tunahitaji tupate kiongozi wa kata mwenye fedha, tunahitaji tumpate diwani mgombea awe na fedha, tunahitaji tumpate mgombea ubunge awe na fedha, sio mgombea anahitajika na watu. Sasa hizo mbinu za wagombea wenye fedha ni mbinu za CCM. Sasa kwa sababu na Mbowe ni rafiki yake Samia, atuondolewe tabia za CCM kwenye chama chetu. Astaafu tukamfanyie sherehe tena, akistaafu aje kwenye jimbo langu hapa Dodoma, Kwa sababu ni katikati mwa nchi, ili viongozi wa mikoa mingine waje Dodoma ili wa CCM waone tunavyomwaga kwa heshima. Lakini kusubiri kustaafia kwenye sanduku la kura, hiyo inakuwa ni tabia ya kupe ambayo ng'ombe kupe anang'ang'ania ng'ombe mpaka anachinjwa, mpaka ngozi inakauka, ndio anakumbuka kwamba kumbe mimi sitakiwi hapa. Tunamuomba Freeman Mbowe atuachie chama akiwa anapendwa, na kama atang'ang'ania kwa pesa zake na wajumbe wenzangu mkamteua, mjue hata huko mwendako sare za chama mtavaa. Na niwaombe waandishi wa habari, kwa sababu baada ya kuzungumza hapo, sisi viongozi wa Dodoma tunaondoka kwenda Dar es Salaam, na sisi tunatoka na msimamo mmoja, hatuhitaji kufuatwa fuatwa. Tumetoka huku tunajielewa, tumetoka huku tunajielewa. Tunachojua tunaenda kufanya nini ni marufuku watu wa Dodoma kufuatafuata. Hata waliotangulia sio watu wao. Waliotangulia Mbowe pale anakula mbili. Tumewaambia nendeni mkae kwenye kambi zao, mjue wanapanga nini, alafu mje mtuambie tukawabutue vizuri. Kwa hiyo wajue wanao kiwaracho kiko nguoni mwao. Kwa hiyo wanao kule, lakini taarifa zote tunazo hapa. Kwa hiyo kiwaracho kiko kwenye kambi zao, na sisi hatuhitaji kupokelewa, hatuhitaji kutafutiwa hoteli, hatuhitaji kuambiwa lolote. Sisi tutakwenda kutenda haki. Namalizia kwa jambo la mwisho, Mheshimiwa Mbowe akajiondoe ili chama kiweze kusonga mbele. Asanteni. Sasa hizo mbinu za wagombea wenye fedha ni mbinu za CCM. Na wanachama wa Chadema ambao wanasema Mbowe ana fedha, tukimchagua chama kitakwenda. Sisi hatuwezi kuchagua mtu anayekwenda kututumikisha kuwa watumwa wake kwa sababu ya fedha zake. Nimeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninajua machungu niliyoyapata. Kama angekuwa na fedha angewalipa mawakala wetu, tusingeshikana wenyewe. Kama Mbowe angekuwa na fedha angelipa fedha za wanachama, angelipia ofisi za wanachama za wilaya Tanzania nzima. Asiende kulipa fedha kwa ajili ya watu wamchague. Na watu wamepelekwa mahotelini, tunazo taarifa. Watu wamepakiwa kwenye mabasi, wana siku tatu. Mjumbe wa mkutano mkuu ana mkutano huu mmoja, lakini ana wiki yuko Dar es Salaam, alafu anarudi kwenye jimbo lake anajiita kiongozi. Huyo ni mnafiki. Mimi naomba wote twende tuungane kama tulivyoungana Dodoma. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uchaguzi huu. Mimi ni wasii sana wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio wanaenda kupiga kura, wahakikishe wanapeleka mabadiliko kwenye majimbo yao, na ili uwe mwenyekiti ni mwenyekiti mwenye baraza la madiwani, na ili uwe mwenyekiti wa chama ni mwenyekiti ambaye una wabunge. Tunaongea haya si kwa chuki, ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya nani, katiba ya chama cha Chadema. Katiba hii inatuelekeza namna ya kufanya uchaguzi. Sasa kama Mbowe anahitaji kuwa kama Samia rafiki yake, maana Samia anapakwa mafuta na mgongo wa chupa na watu wa CCM kwamba anapendwa, lakini ukiingia mtaani Samia hakuna anayemtaka, na ndio maana Samia hataki mgombea mwingine. Kama Samia angekuwa anapendwa, Samia asingeiba uchaguzi wa serikali za mitaa. Samia kama angekuwa anapendwa, angeviambia vyombo vya dola, angewaambia na wakurugenzi, nendeni mkasimamie haki, ili hii iwe ni tathmini yangu ya Watanzania wananipokea namna gani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa sababu na Samia ameshajua apendwe, ndio maana anatumia gharama kubwa sana, teua tengua, teua tengua, anataka kila mtu akaonje kibuyu cha asali.